Nazungumza na beki wa mpira Bacca Ibrahim, kiwango bora kabisa mzee wangu. Ili koti letu nilishike mimi, si koti letu, koti letu. Unajua ukilishika koti la beki, beki mahiri, beki machachari unapata jambo, na mimi naweza nikapata baraka. Kwema mzee wangu, unauwasha sana moto sasa hivi.
Kwema kabisa.
Tusimame kwa hapa ili wana Yanga watuone namna gani tunavimba. Njoo kwenye basi letu, njoo kwenye basi letu kwanza, ili hapa. Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu mpaka sasa niko vizuri.
Uko vizuri? Kiwango bora kabisa, mechi mbili, clean sheet mbili, wizara ya ulinzi na nyavu za golikipa wetu Djigui Diarra ziko salama. Imesababishwa na nini hii?
Hii kwanza jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa tuko vizuri na tunaendelea kuimarika siku hadi siku, kwa sababu sisi kama wachezaji tunajiandaa kuhakikisha tunapata matokeo, pia tunapata clean sheet. Ndio jambo la muhimu kwangu mimi, ni faraja kama beki au kama mlinzi. Kwangu ni faraja sana kuona napata clean sheet.
Michezo hii miwili imekupa nini wewe?
Yani michezo hii miwili imenipa vitu vingi vizuri na vingi vya changamoto, kwa sababu kuna wakati nakuwa tunapitia changamoto pengine za viwanja, lakini changamoto za washabiki, lakini still tunasimama kama wachezaji, tunasimama kama wanaume na kuhakikisha tunapata mafanikio.
Wanasema ukikaa benchi muda mrefu kuna vitu vinapungua, maybe performance yako inaweza ikawa chini ukipewa mechi, lakini haijawa hivyo kwako. Kipi hasa kimekusababisha unakuwa bora hata ukikaa benchi, lakini ukipata namba unauwasha moto vile vile?
Hili jambo ni kweli, lakini kwangu mimi binafsi ya kwangu mimi, kwa sababu mimi naishi na wazee bado, kwa kila siku wanaona labda nipo benchi, kila siku nipo benchi, still wananipa matumaini kila siku. Nashukuru sana wazazi wangu, wananipa matumaini, utulie, utulivu. Lakini kwangu mimi kama mimi mchezaji na ambaye nina malengo yangu, ilikuwa sionyeshi tofauti kwa mashabiki, labda kwa viongozi, kwa makocha, mpaka kwa wachezaji wenzangu. Hata kama siku zote nipo benchi na mazoezini nipo muda wote, ile ni changamoto, labda ni jambo la
Okay, mwache aende, mwache, sisi tupo.
ni jambo la kimchezaji ambalo linaweza kumtokezea. Kikubwa labda ni kufocus mazoezini na kuangalia labda mechi, labda tunavyocheza, wenzangu wanavyocheza, nini tunatakiwa labda tufate maelekezo, ni hivyo tu labda.
Sawa, mnakwenda kucheza na Club Africain. Nyinyi wachezaji mnaongea nini katika mchezo wa kimataifa?
Unajua kila mchezaji anajua umuhimu wa haya mashindano na anajua kwamba kuna nafasi kubwa ambayo anaweza akapata yeye kwa faida ya familia yake pamoja na timu kiujumla. Lakini still tunataka labda kuambia tu wananchi, wadau, wapenzi kwamba tunajua wameumia sana kutoka katika mashindano ya klabu bingwa, lakini hii nafasi ambayo tumebakisha katika mashindano haya Federation, tunaahidi makubwa na ambayo labda hatuwezi, wataona tu wenyewe kwa vitendo, kwa sababu mwisho wa siku hawataki tuahidi kwa maneno, wanataka tuahidi kwa vitendo. Kwa hiyo wasubiri tu tufanye vitendo, lakini wajue kwamba tuko vizuri vijana wao na tunaimarika, na sote timu nzima tuko vizuri sana na tuna morale wa mechi.
Unawaambia nini wananchi kuelekea kushangilia kwenye mchezo huu? Wananchi hatunaga jambo baya hasa tukija kwa Mkapa.
Ndio, amina cha kuambia labda wajitokeze kwa wingi, wawe na imani na sisi, sisi tuko vizuri na tupo tayari kwa mapambano muda wowote, wakati wowote tupo tayari. Kikubwa wajitokeze kwa wingi, hii ni timu yao, watakavyofanya hii ni timu yao, ni letu sote. Kwa hiyo tushirikiane, tushirikiane.
Sawa. Bacca, michezo hii miwili uliocheza imekupa morali yoyote kuelekea mchezo wetu dhidi ya Club Africain?
Mimi imenijenga sana, imenijenga sana, imenijenga confidence, imenijenga niwe na nafasi kubwa ya kuisaidia timu iwapo kama atapata nafasi. Kwa mimi kwangu mimi inanijenga sana.
Wazee wamekupa moyo, unawaambia chochote wazee kuelekea mchezo huu dhidi ya Club Africain?
Kikubwa naambia waendelee tu kunipa moyo wazazi wangu na wengine, kwa sababu nipo na watu wengi ambao wananipa moyo, wananipa mashirikiano. Kwa kikubwa cha kuambia, kila atakapata nafasi nitazidi kuwafurahisha siku hadi siku pamoja na timu yangu kwa ujumla.
Wanasema ulirudi Zanzibar kidogo kuogoga vimaji maji vile mambo yakawa sawa. Uongo kweli?
Hamna, kwa sababu najua simuona hatujapata likizo hata kwenda nyumbani, sili bado nipo. Kikubwa ni kujitunza. Unajua kama mchezaji mwenye malengo ni kujitunza tu, kujua unataka nini siku hadi siku na kibinafsi kabisa.
Bwana Bacca, tukutane uwanjani.
Asante sana, tukutane uwanjani inshallah.
Beki wa mpira huyo hapa. Mimi sina lingine la ziada. Fresh basi. Sina lingine la ziada na mimi naondoka naenda huku ambapo nilipotoka. Hii ni Yanga TV, tunakupa burudani ambayo inakukidhi mahitaji yako. Tunakuweka karibu na familia, tunakuweka karibu na wachezaji. Naitwa Watan Abdulaziz Kipanduka Kontawa. Subiri mazoezi ya Young Africans ikijiandaa kuwakabili Club Africain pale Avic Town. It is what it is. Kwa heri.